Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Bana, ni kutoka Chamazi Complex na wananchi tayari wameanza kujoin. Wananchi wanafanya burudani la kutosha, burudani la kibabe kabisa yani. Hiyo ni Goma. Bana, unaona funguo hizo? Bana, hebu ngoja tusome imeandikwaje? Kama inauma vaa uende. Bana, kama inauma vaa uende. Bana Ali. Bana, twende hiyo. Bana, funguo hizo. Bana, kinjunga, unaona wananchi hao? Bana, vinjunga, funguo juu kwa juu, wananchi wanaendelea kuenjoy. Burudani kutosha kabisa. Hii ni jinsi gani ambavyo leo hii watu wanataka kwenda kushuhudia burudani ya kutosha, lakini unaona kabisa waziri wa maji, vibe la kutosha.
Familia, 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 on fire, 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 on fire.
Twende. Ai. Up. Hey. Hey. Twende. What? Yeah. Bana Ali, njoo tuzungumze Ali.
Ali.
Bana Ali, hii furaha yote ni kwamba wananchi wameshafuzu au ndio matumaini mnayo?
Yoi. Matumaini. Kila kitu lazima uanze na matumaini. Kwa hiyo sisi tuna matumaini kwamba tunataka kufuzu. Tunahakikisha kwamba tunasonga mbele. Umeona? Kwa hiyo hii furaha yote ni kwa sababu ya matokeo tuliyopata mwanzo, na tunahakikisha kabisa kwamba timu yetu leo itatupatia furaha. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza tukashinda hata goli 3 kuendelea.
Kinjunga Day imeenda?
Imeenda sio?
Bana, kinjunga hicho cha Ali. Bana, unaona msuli huo. Bana, ni hatari kweli.
Kwa hiyo furaha walikuwa nao wananchi, msingi tuliokuwa nao ni mkubwa, umeona? Na tunahakikisha kabisa kwamba leo hawa ndugu zetu Al Merrikh tunawasukumizia maporomoko kwenye maporomoko ya mawe, sehemu ambako kwamba hawatastahili kwenda, sisi tutawapeleka, watake wasitake tutawapeleka. Funguo tunazo sisi, nyumba tushafunga, tutawaamulia tuwafungulie saa ngapi? Funguo tunazo sisi.
Funguo mnazo.
Funguo tunazo sisi. Ofisi zote za serikali tumefunga.
Bwana, ni hatari.
Tunahakikisha kabisa kwamba leo hakuna shughuli inayoendelea.
Ni hatari.
Zaidi zaidi leo jambo kubwa tu. Aziz Ki Day.
Mtani.
Aziz Ki Day. Twende baba.
Aziz.
Twende baba.
Aziz.
Twende baba.
Bana, wewe ni Ali, kama ambavyo unaona wananchi wanaendelea kupata burudani, wanaendelea kuenjoy kabisa the way ambavyo wanaonekana hapa ni kama vile ni siku yao ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda poa kabisa hapa Chamazi Complex, na huyo ni Ali Yanga akiendelea kutoa burudani ya kutosha kweli kweli maeneo hapa ya Chamazi. Hii inamaanisha kwamba wananchi wamejipanga kuona kwamba wanaisupport timu yao katika siku hii ya leo kuweza kupata matokeo ambayo yatawapa furaha zaidi ya kwenda katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya El Merreikh ya Sudan, ambapo Young Africans wana aggregate ya magoli mawili ambayo waliyapata katika uwanja wa Kigali Pele kule nchini Rwanda. Na hivi ndivyo ambavyo leo hii dakika 90 za mwisho zinakwenda kupigwa hapa nyumbani Tanzania katika dimba la Chamazi Complex. Jinsi ambavyo na kama unavyoona wananchi wanatoka, wananchi ni wengi kweli kweli tayari. Ni majira ya saa 9 lakini wananchi wanaendelea kuwasili kwa kasi. Bana, unaona mambo hayo. Kila ambaye anakuja ni mwendo wa funguo, kila ambaye anakuja ni mwendo wa Aziz Ki. Kinjunga kikiwepo bila kukosa. Hii ni kuonesha kwamba wanasupport kile ambacho msemaji anapokuwa anawaambia. Msemaji anapokuwa anawaambia kwamba bana leo tunafanya hivi, basi watu wanaitika wote. Unaona vibe hilo? Bana ni hatari kweli kweli. Bana ni hatari kweli kweli.
Toroka uje. Toroka uje. Toroka uje. Toroka uje. Toroka uje. Toroka uje.
Na ngapi mtu anakufa?
Kama kawaida leo magoli mawili tu hakika. Mawili tu. Anatosha kabisa kutupeleka hatua inayofuata.
Tano. Tano.
Toroka uje.
Tano na
Toroka uje.
tano.
Toroka uje. Toroka uje.
Bana hilo ni shangwe la mashabiki kama ambavyo unaona. Ni hatari kweli kweli. Ni balaa. Ni balaa kweli kweli. Hatari kweli kweli. Hii ni furaha ya wananchi hapa katika uwanja wa Chamazi Complex kuonesha the way ambavyo wamekuja kuisupport timu yao siku hii ya leo. Mambo ni moto kweli kweli. Bana Utopolo. Bana njoo tuzungumze hapa Mashaka. Bana shangwe kweli kweli.
Shangwe kweli kweli. Uko poa?
Niambie ndugu yangu.
Mambo fresh?
Bwana, safi kabisa.
Naona kinjunga leo.
Salam
Bwana, mafuta naona.
sana mzaa sana. Hii ndio Aziz Ki Day.
Mbona nyingi hizi?
Hizi mimi naitwa Rais wa wote Tanzania.
Mbona nyingi?
Mama Samia kaniagiza leo kazi za serikali zimesimama, mambo yote Chamazi. Rais wa yote Tanzania, pitia kwenye maofisi yote, kusanya funguo ndoka nazo, kwa sababu inaitwa Aziz Ki, mwenye ufunguo wake ndio shughuli yake. Sasa kuna kazi zinaendelea zinatafuta nini? Nimebeba funguo zote.
Zote.
Zote, zote, hamna kazi tena, zote nimebeba mimi. Zote nimebeba mimi.
Wewe.
Mimi nimebeba. Rais wa wote Tanzania.
Anakufa.
Nimekwambia hivi watoto wa Mudi, shughuli hii wanaionea gele. Sema kuongea ukweli wanashindwa. Sasa hii si imeenda, hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda. Sasa na wao wakitaka waende, kuna mchezaji kule kwao wakimwita kama ya Aziz Ki Day, no ataenda.
Ipi?
Anaitwa Kapombe.
Kwa hiyo Kapombe Day.
No, aite Kapombe Day. Waje na madumu ya pombe kesho hapa. Waje na madumu ya pombe, ulazi, ulaka waje nayo. Kwa nini? Kwa nini uumie? Na wakati wewe mwenyewe una watu ambao unaweza kuwaita na wewe mwenyewe ukaenda mjini. Tuambie kwamba shughuli ya mwanaume mpe mwanaume, shughuli ya mvulana atabaki kwa mvulana. Shughuli ya wanaume hii hapa.
Kwa Utopolo, kwa jinsi ambavyo leo unaona El Merreikh anakufa chuma ngapi?
Wanakwambia siku zote ukishatafuna ng'ombe mzima ukibaki mkia, basi haina haja kwenda kumalizia mkia uliobaki. Huyu leo namgonga kulingana na maneno yako, anakuambia anakuja kupindua meza. Sasa tumwambie sisi tupo kama mashehe tunalia kwenye mazulia, kwenye majamvi. Huyu leo nimemkosa kosa chuma tano zinamuhusu. Kama nyumbani kwake nilimdunda tena, sio nyumbani kwake. Alihama mji wa kaka kaenda Rwanda baya, nikaenda nikamlakochua pale mbili. Sasa anakuja nyumbani nimemwandalia mimi kila kitu. Unajiuliza na mgonga ngapi? Kwa sababu zile tano tano ulikuwa unazipiga mara ya kwanza. Yule mtoto ndo tukaja kutana naye kwenye tukapiga ile pira fula msiba nani na Mungu, nikamgonga kwa moja. Sasa tano tunataka tuzirudishe tena. Sasa zitarudi vipi? El Merreikh kaingia mtumbwi wa vibwengo. Nimekwambia hatua ya makundi naitaka kwa udi na uvumba na mali, nataka nifuzo isipopungua magoli 5. Ili ionekane kabisa kidume chaingia kwa kasi kwenye hatua ya makundi.
Bana, hicho kinjunga umeamua mwenyewe. Niliona tangu jana, tangu umepokea airport upo na kinjunga.
Unajua sisi Yanga hatunaga jambo dogo. Na tuwaambia kwamba ukimwona Simbilisa anatamba, ujue Yanga hana jambo. Ila Yanga akiwa na jambo, Simbilisa hawezi kutamba. Alafu watu wa Tanzania hivi, hebu angalia hatua makundi ya leo na hatua makundi ya kesho. Unaona kabisa leo kuna mtu anaingia hatua makundi klabu bingwa, kesho kuna mtu anaenda kuingia hatua makundi ya WhatsApp na Instagram. Lakini hatua makundi klabu bingwa hawezi. Na hayo yote kayataka mwenyewe. Kuna kauli nakwambia, mwana kulitafuta, mwana kulipata. TFF wakati uwanja Benjamin Mkapa unakwenda kwenye matengenezo, TFF waliweka mambo hadharani. Jamani, uwanja unakwenda kwenye matengenezo, tafuteni viwanja vya kwenda kuchezea mkiwa wenyeji. Sisi tukachagua Chamazi, wakachagua shamba la bibi aka Uhuru. Leo baada ya kuona Yanga anashinda goli 5-5 hapa Chamazi, hao ndio Yanga anakuja kuchezea hapa. Sasa tunawaambie wakikanyaga kesho hapa, ninapotoka kidume mimi leo, tunawaambia rest in peace.
Rest in peace.
Rest in peace. Na yeye atakuwa ameyataka yeye mwenyewe, ila akitaka kufuzu kesho agaili kuja hapa enda kachezesha shamba la bibi. Ila kikanyaga ninapocheza mimi kidume mimi, bye bye. Na wale Painam wanakwambia Painamos, hey, wanakwambia kesho wana jambo lao.
Nani? Dynamo.
Na mimi unajua mimi huwaga napenda sana wale watoto wakiwa wanapata tabu. Yaani wanapotabika wale watoto wanapata wanakosa raha. Yaani mimi ndio furaha yangu mimi. Na nimemwandaa kuku nyumbani. Simbilisi kesho akiguduliwa good. Waje wale kuku wana Yanga, wana Simbilisi, waje wale kuku. Alafu hao watoto wanasema sisi tunatembea uchi. Hivi mimi nakaa wapi? Si Majoe? Hivi nimetoka kutoka pande za Majoe mpaka kufika Chamazi. Nimevuka vituo vingapi vya polisi? Nimevuka makambi mangapi ya jeshi? Mbona hajanikamata? Na juzi nilikuwepo pale uwanja ndege, mbona hajanikamata? Unaona? Kwa wale watoto wanaona wivu, ila kuongea ukweli wanaona labda ni dhambi. Watoto tuambie hii imeenda.
Hii imeenda.
Na kwenye sheria ya mwaka 1978 ibara 38 kifungu nywi inasema yeyote atakayetembea uchi akamatwe. Baba, tumekamatwa sisi?
Bado mpo mna enjoy wananchi.
Kwa tupo kisheria.
Mpo huru. Huru. Mpo kisheria. Wala nyingi sana kwa ajili ya usalama.
Kuna defender ngapi pale? Lakini kwa ajili watu waambie
Ya usalama. Bwana, Utopolo nikwambie. Usimalize sana energy baadaye tuongea sana.
tukutane baadaye baada ya kuligonga hili.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.